الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika sehemu ya tatu au khutba ya tatu katika mfululizo wa khutba unaozungumzia unwani ya adhakau fil ibada, uwekevu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika khutba ya kwanza tulizungumzia alhaja ila hadhihi almada, kwa nini twahitaji mada hii wakati huu? Kaeleza sababu nne za kimsingi. Na katika khutba ya pili tukazungumzia ni nini maana ya dhaka, au tunauita uwerevu ama uwekevu, na nadharia za kielimu zilizokuweko na mabadiliko yaliyopatikana. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunataka kukamilisha pale tulipokoma katika khutba iliyopita, nalo ni suala na kwamba Qur'ani na Sunna, je, zimezungumzia maudhui haya? Ilinena juma iliyopita neno dhaka hakuna katika Qur'ani, lakini pana ishara tutakuja kuzizungumza nyingi katika aya tofauti zinazoonesha Qur'ani inavyomtaka Muislamu awe ni mtu dhaki. Na vile vile katika hadithi pana maneno yametumika yanayofanana na neno hilo. Kwa mfano, tukirudi katika Qur'an, tawasomea baadhi ya aya 4-5. Katika Suratu Zumar aya 55, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, fuatani yaliyo mazuri zaidi katika yale mlioteremshiwa. Ukija katika Suratu Zumar aya ya 18, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale wanaosikia maneno au wanaosikiza maneno kisa wakafuata yaliyo mazuri zaidi. Katika Suratul A'raf aya 145, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fakhudhha biquwa wa'mur qaumaka ya'khudhu biahsaniha, yashike kwa nguvu haya maneno tunaokuambia na uamrishe watu wako watukue yaliyo mazuri zaidi. Ukienda katika Suratul Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya ya 55, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayra uli dharar Walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Atuambia hawafanani wanaopigana jihadi na walioketi, ni watu tofauti, ingawa wote wako katika khair. Yule uketizia ufanya ibada, uweta dhikri, uweta uradi, lakini hafanani na mujahidi. Nimalize kwa mfano nisiwacheleweshe sana. Aya ya mwisho inatuambia aja'altum siqayata alhaji wa imarata almasjidi alharami kaman amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillah la yastawi. Mwataka kufanya hii kazi ya kuwahudumikia mahujaji, kuwapa mai, kuwapa chakula, na kazi ya kuulinda msikiti wa Maka, kuuamirisha, mwataka kufanya jambo hili ni sawa na yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na akapigana jihadi katika njia yake? Mwenyezi Mungu auliza haya mambo mawili mwataka kuyafanya ni sawa? Kisha Mwenyezi Mungu ajibu anena, la yastawuna inda Allah, hawalingani sawa. Huwezi kumtukua mtu ambaye ametawanya damu yake, amesimama kwa mali yake, yuwapigania dini, umweke sawa na mtu ambaye ketizie huamirisha misikiti sawa, lakini hizi ni amali mbili hazifanani. Sasa ninachotaka katika aya hizi, sitaendelea zaidi, nimetoa tu kama mifano. Pana mambo mawili mwataka muyataamali, yanaashiria maudhui yetu tunaoita zaka. Aya za kwanza nilozisoma kama aya tatu zote zina neno ahsan. Hata kwenye aya ninazozisoma kuanzia khutba katika Tabaraka amenena liyabluwakum ayyukum ahsan. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba hizi amali tunazoziita ibada ama hizi taa haziko daraja moja, hazilingani katika daraja. Wa ila lau zilikuwa zalingana, hakuna maana ya kutumia neno ahsan. Ukitumia neno ahsan ni maana mambo yako mingi mazuri, lakini pana na mazuri zaidi. Na inshallah mtakuja kufahamu nitakapokuitoa taarifu ya zaka katika ibada ya kielimu. Kwa hivyo Muislamu siku zote katika kufanya ibada na katika kumwabudu Mwenyezi Mungu hafai kutosheka kufanya mazuri, ataka atafute mazuri zaidi. Ayyukum ahsanu amala. Aya nyingine yatuambia wattabi'u ahsana ma unzila fayattabi'una ahsana, kazi ya kuliua zuri zaidi. Hapa ndipo pana nini? Yani mfano katika management leo wanaita kuna plan A, kuna na plan B, wengine huweka paka plan C na D. Waweza kuwa kuna malengo wataka kuyafikia, lakini malengo yale kuna ndia nyingi za kuyafikia, na wakati ukitengeneza mipango utaziweka zile ndia zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha utaiuliza suala hili, ipi itanifikisha haraka na kwa wakati mfupi na kwa gharama chache? Zote za kufikisha. Hii mfano, tukipiga mifano ya kimada lakini haifanani na hii. Leo nataka kwenda Mombasa, kuna ndia ngapi za kwenda Mombasa? Kuna ndia nyingi, lakini hazifanani zote za kufikisha. Kuna inaokufikisha kwa dakika 40, kuna inaokufikisha kwa masaa 4, Kuna inayokufikisha kwa masaa 8, kuna inayokufikisha kwa gharama kubwa, kuna inayokufikisha kwa gharama wastani, kuna na inayokufikisha kwa gharama ndogo. Kuna inayokufikisha ukafika salama bila hata kuharibu pasi nguo zako, hata kutoka na jasho. Kuna inayokufikisha ikakuchosha, kuna inayokufikisha ukaufika ni majuruhi ama utaabani. Mathalan, moya katika ndia ya kufika ni kwenda kwa maguu. Yafikisha ama haifikishi? Yafikisha. Utachukua mwezi, utachukua wiki mbili, lakini utafika hali gani ya kufikisha? Katika ndia hizi, wakati unapoketi ukajiuliza ni ahsan, ipi ni ahsan kwangu? Taban takuja kutaja ni vipimo gani hutumika kunena ahsan, na yaweza ikawa ahsani kwako si ahsani kwangu. Na ndio nimesheria katika uwekevu katika ibada si kutabana. Usimuone mtu tu ufanya mambo ukainuka ukamtaba. Mfano, ndege ni asra, na katika management kila ukiweza kuhifadhi wakati, kutumia wakati mdogo zaidi ndio aula zaidi. Kwa hivyo ukitukua mfano wasila wa ndege ni asra wa biaqali wakti, sawa, lakini gharama yake ni kubwa. Haijalishi kwa gharama yake ni kubwa, wewe unayetaka kwenda waiweza ile gharama kwanza, na kama waiweza, priority za mahitaji yako za ruhusu utumie kiwango kile kwenye ndia ile, na kuna mahitaji mengine, kuna hisabati nyingi zitaingia. Ndio nikakwambia si kila ndia iliyo ahsan kwa kila mtu ni ya kila mtu. Yarudi kumwangalia mtu mwenyewe, kabiliyati zake, istidadati zake, uwezo wake, dhurufu zake, priority zake. Kila mtu ana priority zake, na zako na zangu ni tofauti. Hizi nachotaka kukieleza katika Qur'ani, kunapotumika maneno ahsan ahsan, yatuashiria masala ya uhodari wa kujua ibada utakapokuifanya. Ahsan kwako ni ipi? Kisha uje sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, baada ya kutuambia ahsan, amekuja kutuonesha hizi ibada hazilingani. Alipotuambia la yastawi alqa'iduna minal mu'minina, hawafanani waloketi. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawafanani. Aya nyingine kutuambia aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil harami kaman amana billah. Nataka kuzifanya hizi ni sawa, hazilingani. Sasa utaona katika masala haya kuna zitu ambazo lazima kutumike kipimo. Najua mtaka kuniuliza sasa tutajuaje? Yatakuja, tusiyafanyie haraka. Nataka tu hapa tuasisi msingi kwamba ni lazima tuwe na kipimo cha kupima ibada mzuri zaidi kwangu ni ipi. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu katika hii aya watu wengi pengine huwatatiza aya ya sadaka. Leo kuulizwa suala, kutoa sadaka kwa siri na kutoa sadaka kwa dhahiri, ipi ni bora? Na tukinena bora hapa twanena maana yenye thawabu zaidi. Ipi ni bora? Ni makosa ukijibu. Kuna maswali hayajibiwi, huulizwa kabla ya kujibiwa. Ni bora kwa nani? Kuna wakati ukitoa sadaka dhahiri ndio bora kushinda ukiitoa kwa siri. Kuna wakati ukiitoa kwa siri ndio nini? Ndiyo bora. Vipi tutajua bora ni wapi? Inategemea mazingira na dhurufu zile unazotoa sadaka. Angaliani hii aya iliyoko katika Suratul Baqara 271. Mwenyezi Mungu atuambiaje? In tubudu sadaqati fa ni'ma hi.
Mkizidhihirisha sadaka ni uzuri, kuzidhihirisha ni yani kuzitoa wazi, kuzitangaza yani. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum, na mukizisita mkiwapa maskini ni bora kwenu. Sasa kule atwambia fa ni'ma hi, na hapa atwambia fahuwa khairun lakum, ni bora, ni bora. Sasa bora ni ipi? Ikiwa kuitoa sadaka dhahiri haitachafua ikhlasi yako kwanza, na itachangia wengine wafanye nini? Watoe, na itashajiisha kwenye jamii fikra ya watu kufanya nini? Kujitolea. Itatengeneza competition ile, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Itatengeneza mashindano katika jamii. Ah, fulani ametoa na mimi mfanye nini? Nitoe, na ule aitoe. Kule kutoa kwako, japokuwa wewe umetoa kichache, pamesababisha tabia ya kutoa ikue katika jamii na mambo ya kheri yafanyike. Baba, narudi kwa msingi, usiharibu ikhlasi yako. Iwe lengo lako si kutoa kwa ajili ya kutangaza, lengo lako ni kutoa, watangaza kwa ajili ya kuchangia kheri, yani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akatwambia in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. Lakini ikiwa kutoa kwako kwa dhahiri pataharibu ikhlasi yako au patasababisha kumdhalilisha unayempa, sababu katika sharti ya kutoa ni kumuhifadhi karama ya unayempa. Muhimu sana, sababu karamatul muslim kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana. Yeye aweza kuwa dhurufu zimemweka mahali pagumu, hakutaka, amehitaji au imembidi anyoshe mkono kuomba, imembidi adhalilike kuomba. Usitumie nafasi ile kuzidi kufanya nini? Kumdhalilisha. Sasa ikiwa sadaka itakwenda kwenye adha, wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, ngele hii aya, msizibatilishe sadaka zenu kwa mani. Nini? Ni ile saa zote mimi nimemfanyia, kama si mimi hangekuwa, mimi ndio mmemfikisha pale, mimi sio ndo. Hii ndio mani, yani saa zote wadhihirisha kwamba ni wewe. Mpaka akitembea ona ule ile suruali ya vao ya alovaa yangu, umeona ule ile namna endao, mimi ndio mmemsababisha. Umemuona? Yani saa zote wewe wakumbusha kwamba wewe wafanya nini, wamneemesha. Hapo ndipo makosa, wal adha, na kumdhalilisha. Hizi ni aya ambazo ukizitaamali utaziona za tuongoza sisi kwenye fikra ya adhakau fil ibada, kuwa waekevu katika mambo. Engeza sasa aya za jumla, aya zimezokuya kutusisitiza kufikiri. Mimi mara nyingi nimenena neno hili, na katika mada moja nilizungumza katika ule mwaka wa corona tulipokuwa tumefungiwa majumbani, nilizungumza mada ya kufikiri, akili na kufikiri katika Qur'an. Hili neno kufikiri kwa Waswahili lina haja sana kupigwa msasa. Maanake hata mtu ukimwambia Qur'ani imetusisitiza kufikiri, bali imetuambia kufikiri saa ni bora kuliko ibada ya mwaka. Tafakkuru saa khairun min ibadati sana. Lakini suala kufikiri ni sisi mara nyingi neno kufikiri twaliweka mahala pa kuwaza. Kuwaza, nafikiri mwanaelewa nikinena kuwaza. Kuwaza yani ni kupitisha katika khatiri yako mambo ya nyuma ama matamanio ya mustakbal. Kama wewe mathalan umekuwa mtu mzima ukaketi mahala ukawa huwaza, yani hufikiria ujanani mwako, mambo namna yalivyokuwa, namna ulivyokuwa na furaha, namna ulivyokuwa ukienda mbio, namna ulivyokuwa ukicheza mpira, Namna namna mpaka mwisho. Au ukafikiria matamaniwa ya mustakbal, ambition zako. Kama kijana ameketi bado uko katika umri wa shabab, yuafikiria lini ataoa, lini atakuwa na kazi, lini naye atakuwa na nyumba, lini naye sijui atakuwa kadhaa. Huku sikufikiri, huku nkuwaza. Kufikiri ni nini? Kufikiri ni kuitumia akili yako katika kutatua matatizo yanayokukabili. Huko ndio kufikiri. Kufikiri ni kuitumia akili. Kuwaza mara nyingi hakuna juhudi, hakuna bidii yoyote inayofanyika. Ni memory inayofanya kazi, ni quwwatu dhakira ama ni quwwatul khayal. Hapa katika akili ya mwanadamu kuna nguvu tano, na sisi huziamkua zote akili. Akili moja tu, nne si akili. Akili ni moja. Kuna zingine huja wewe ukafikiri ni akili, si akili. Kuna quwwatu dhakira, utasikia mtu huyu ana akili kali, sawa, hana akili kali, ana memory kali. Aweza kukumbuka jambo la miaka 20 kwa details. Ile ni memory, si akili. Inaitwa quwwatu dhakira. Aweza kuhifadhi kitu kwa dakika chache. Ukimsomea shairi la beiti 10 pale pale, ukisoma mara moja tu kalihifadhi. Sikia mtu leo ana akili kali, yule ana dhakira kali, hana akili kali. Taban dhakira ina dori, sitaki kuipuza. Kuna watu wana dhakira, kuna watu hawana. Hii ni kipaji mara nyingine Mwenyezi Mungu amekupa. Hii inaitwa quwwatu adh-dhakira, sio quwwatul aql. Kisha kuna nguvu ya pili huitwa quwwatul khayal au almukhayyila. Hii ni nguvu ya kuwaza ambayo hayayawa. Dhakira yawaza yalokuwa, yakumbuka, kuyakumbuka yalokuwa, ndio quwwatu dhakira. Khayal mara nyingi ni kutengeneza yatakayokuwa katika imagination. Wazungu wajiita imagination. Ukaweza ukapiga khayal, mimi nataka niwe kadhaa, mimi nataka sijui niwe president, mimi nataka niwe profesa, mimi sijui nataka niwe kadhaa. Ile ni katika quwwatul khayal. Kuna watu khayali yao ni pana sana. Na moja katika uhodari, sitaki kutoka kwenye mada ya quwwatul khayal, ni wale watungaji wa storybooks ama madirector wa sinema. Aja akakutengenezea story haiko hayakutokea, akaibuni story na familia na mambo na watu na matukio na maneno na mijadala na ule akamwambia hivi, mpaka akakuwekea scenario kamili ya filamu pangine ya masaa 6 au series za mamia ya masaa. Series kama yule alioandika kitabu cha Alfu Lela wa Lela. Hawa katika ma literature wengi wako hivi, kama kina Shakespeare na wengine. Au wanakuwa na quwwatul khayal, aweza kuketi akasawirisha, akamwona mtu akenda kwenye bustani, yuko kwenye story, akiingia kwenye lile bustani, badala ya kukuelezea lile tukio litakalokutokea, kwanza akaja akakusifia lile bustani lilivyo, sijui lina maua rangi gani na mlango na milima na kadhaa. Hakuna mambo yale anenayo, ni uundaji wa nini, wa akili yake. Hii inaitwa quwwatul khayal, si akili. Kuna na nyingine mbili sitawaambia sasa, zitawatatiza. Kuna na quwwatul wahmi, yani masala mbali na hii quwwatul wahmi. Mara nyingi ikikutawali ndio watu wa maradhi ya wasiwasi wengi, nasikia ule ni auhamu. Rai kuambia mimi quwwatul wahmi ya kutengenezea mambo ambayo ukiketi na akili yako hayako hivyo. Nimewapa mifano mara nyingi. Sheikh Mudhaffar katika kitabu chake ataja mfano wa makaburini. Pale makaburini, pita sasa hivi mtana, pasua kutoka mwanzo mpaka mwisho, kisha nenda na saa 8 usiku, pasua kutoka mwanzo mpaka mwisho, kisha ndo unaambie hali yako katika nyakati hizi mbili ilikuwaje.
Sasa ya utapita, kutaanguka nazi kwenye mnazi, pangine kutavuma upepo, tandu litateza, utazunguka, tutaangalia, utakwenda zako. Usiku utakwenda mbio mpaka maguu yagonge zishogo. Ukiulizwa lilokufanya uche usiku na mtana nini? Tofauti yake giza na mwangaza. Giza na mwangaza hubadilisha nini? Alonyoka nyoka, so kwa nyoka si nyoka, sawa kuingiza ama kwa nini? Kwa mwangaza. Kwa nini kukiingia kiza kumekutengenezea hofu? Na kwa nini kulipokuwa na mwangaza hukuwa na hofu? Ni quwwatul wahm. Turudi kwenye tukisema akili, twanena nguvu ya kufikiri. Kufikiri ni nini? Ni kukabili matatizo ukayapatia suluhisho, yakiwa ni matatizo ya kifikra, yakiwa ni matatizo ya kijamii, yakiwa ni matatizo ya kisiasa, yakiwa ni matatizo ya kiuchumi, yakiwa ni matatizo yako binafsi. Quwwatul aqli inamaanisha namna hiyo, kupima mambo, kuyua lililo sawa na lisokuwa sawa, kuyua lililo bora na lisokuwa bora, kuyua lililo aula na lisokuwa aula. Ni akili inayofanya kazi hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia mara kwa mara kwenye Qur'ani, tumieni akili yenu, afala tatafakkarun, afala taqilun. Mmoja atwambia itumieni akili yenu kujenga dhaka, kujenga uwerevu. Mwanadamu si kasuku, halishwi tu fikra, huzipokea akazichambua akazikagua akaweza kutofautisha baina ya la usawa na lisokuwa na nini la usawa. Niwape tu mfano leo haya mambo ya siasa yanayoendelea. Juzi Hizbullah baada ya zita za miezi miwili, zita zikubwa, kwa ila kuanzia kuanze Gaza kulikuwa kuna zita, lakini ile kuanza mapambano sasa rasmi baina ya Hizbullah na Wazayuni ni miezi miwili, takriban siku 66, takriban 70. Juzi kumepatikana ceasefire, ingawa mpaka sasa haina mwangaza hii. Umeanza maneno, wamewatupa watu wa Gaza, wamewakhini watu wa Gaza, propaganda, na baadhi itawatukua mambo haya, na baadhi washawishi. Lakini sasa akili huja hapa, ukipekwa na hamasa, ukipekwa na waham ambao huwezi kutofautisha giza na mtana, utafuata wewe. Suala la kwanza, amtupao mtu ni nani? Mantiki sasa, tuende kwenye logic. Amtupao mtu ni alomuingiza kwenye zita kisha akamtupa kati. Mimi nimekuingiza wewe kwenye zita, wewe hukuweko kwenye zita, mimi nimekuingiza kwenye zita, ulipoanza kupigana nikakutupa kati, ndio utaambiwa umefanya nini? Umemtupa. Mimi mmekudirika wewe upigana, mmeamua kukusaidia kwa wiki kisha mmepumzika, uambiwa mmekutupa? Umeiona logic? Mimi sikukutia kwenye zita, wewe ulianzisha zita wewe. Mimi nilipoona umeanzisha zita nikaona wajibu wangu nifanye nini? Nikusaidie. Nimeingia kukusaidia, nimefika mahali nimeona labda lazima na mimi mpige nini? Horomo. Je, mimi hustahiki kuambiwa mmekutupa? Sawa jamani? Sasa waakizwa maneno yanena tu, watukuliwa na wahamu. Zita zilianzwa na Hamas Gaza 7 Oktoba, wakenda wakavamia nini? Israeli. Israeli ikariasi ikaanza kupiga. Hizbullah ilipoona Hamas yapigwa na imeemewa, nao wakaamua kufanya nini? Kuingia kuwasaidia. Sio ilowatia kwenye zita kisha ikawaambia waambiwa nini? Wametupa. Sawa. Swala la kwanza. Swala la pili, nyinyi munenao mumewatupa kwa muda wa miaka mmoja na miezi 4, mumewafanyia nini Gaza? Ule anenao Nake wengi ni watu wa mrengo ule. Dola zote za Kiarabu na dola zote za Kiislamu zimefanya nini kwa muda wa mwaka mmoja na kumefanywa nini? Licha kuwasaidia, ripoti ziliyoko kwa wanaosoma Yaman, kwa sababu ya kufunga bahari, Israeli imekuwa na upungufu wa mambo mingi. Baadhi ya nchi za Kiarabu ndio zitiao chakula Israeli. Baadhi ya nchi za Kiislamu ndio zipekao patroli Israeli. Kisha wao ketu kabla, umemtupa ule. Sio, tumeelewana vizuri sana. Akili ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtumi, mkipambana na haya maneno, qul innama a'idhukum biwahida, mimi nawaedhea jambo moja, antaqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, kisha mutumie nini? Fikra. Pili, Qur'ani sisi kila siku twanena aya ya kwanza iliyoteremka kwenye Qur'ani ni Iqra. Ummatu Iqra waitwa umma wetu. Nani asoma? Katika research zinazofanyika kabla ya kuja huno ulimwengu wa mitandao ya kijamii, umma ambao uko nyuma katika kusoma ni umma wa Kiislamu. Na nikinena kusoma simaanishi kwenda skuli wala madrasa. Kusoma, yani kusoma kitabu, reading culture. Mbali na kwamba wewe una degree sio una nini, haijalishi. Reading. Mpaka nafikiri ni Ben Gurion. Ben Gurion ndio prime minister wa kwanza ama ndio muassis wa dola ya Kizayuni 1948, sio? Ana maneno maarufu kama sikukosea ni yeye ama sijui nani. Anena al-arabu, taban al-arabu ndio Waislamu. Al-arabu la yaqraun. Sikiliza vizuri sana. Al-arabu la yaqraun wa idha qara'u la yafhamun wa idha fahimu la yutabiqun. Haya maneno ayanena mtu ambaye ni adui yetu. Anena al-arabu la yaqraun, kwa hawasomi, na wale wachache wasomao la yafahamun, uimba tu kama kasuku, na wale wachache wanaofahamu la yutabiqun. Kwa sababu angalia hizi ngazi za kusoma, usome, ufahamu, utekeleze unayofahamu. Billahi alaikum, tujeni Kenya leo niwape mifano. Ni mwanasiasa gani hahubiri umoja na kukataa ukabila katika jukwaa? Fuatilieni nyinyi wanasiasa wote wa national na wa katika county. Sikia, kila mtu anataka Kenya isokuwa na ukabila, tunataka Kenya sio yenye umoja. Zitendo zao ziko wapi na maneno yao? Wote mpakabila. Kila aliyoko pale kwenye cheo uko kwa jina la nani? La kabila yake. Na hii ndio maana la yutabiqun. Na hapa ndipo mahala tunapoumizwa sisi. Sisi huona kuwa Wakenya sana kunena sisi tuna umoja. Hakuna Mkenya azungumzao afanyao ya umoja. Hakuna. Hakuna. Kila anayetoka hutoka kwa ajili ya kabila lake. Lakini wakija huku kwetu tuambia Kenya ya watu wote. Ile sharia iliyoko kwenye katiba inaonena Mkenya yoyote aweza kuishi popote ni wino kwenye karatasi unaotekelezwa pwani peke yake. Hakuna mahala pengine unaotekelezwa. Mtu asituambie katiba tuweke kando, tuje kwenye reality. Hakuna. Wewe ukizungumza utaambiwa ni mkabila, kama anti-Semitic leo. Mahakama ya jinai imetoa warrant kumshika Putin, nzuri.
Mahakama ya jinaya ya ulimwengu sijui imetoa warrant kumshika kule kule Yugoslavia, ile zita za Yugoslavia kama makumbuka, sijui Sudani wapi mzuri. Siku imetoa warrant kushikwa Netanyahu na Gallant, imekuwa ni anti-Semite. Ile ile siasa ya ulimwengu ndio inaendelea kila mahali, kila mahali. Turudi katika. Kwa hivyo Qur'ani imetuambia tutumie neno nini? Tutumie chombo cha nini? Iqra. Moja katika faida za kusoma ni kukuza chombo cha uwerevu. Watu hawasomi, soma historia, soma nyuma. Na ndio utaona wanapotaka kuwatawali watu, kitu cha kwanza wawapokonya historia yao, kwa sababu ndio marejeo yao na ndio mategemezi yao katika mapambano yao. Qur'ani imekuja kutueleza masala ya kutembea katika ulimwengu na kupekua na kufikiri. Ladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Haya yote sitaki, nimetoka kidogo kwenye mada, turudi. Tunataka kuja kwenye masala ya akili. Waislamu mpaka tuamke hapa, hayaondoki, hayafai kuondoka hata kwenye tasbihi ya kuvuta uradi, atakaivutwa kwa akili. Tunaposema kwamba akili weka kando, sasa sisi tunataka kufanya ibada, sasa sisi tutafanya kadhaa, haiwezi kuleta mabadiliko yoyote kwenye maisha yetu, haiwezi. Tuambiwa katika hadithi tumesomewa na mashekhe misikitini mara nyingi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliingia msikitini akakuta zigaro, kwa lugha ya Kiamu kigaro, yani zigurupu mbalimbali pale pale, wale sijui usoma ka Qur'ani, wale sijui uweta uradi, wale sijui kadhaa. Angalia, akauliza wale ufanya nini, wale ufanya kadhaa, wale ufanya nini? Akaambia na wale, akasema wale usoma, yani usomeshana. Akaenda moja kwa moja akaketi kwenye wale wanaosomeshana. Kisha sikiliza maneno nena, anena hakika mimi nimetumilizwa kwa hawa, hakika mimi nimetumilizwa kwa hawa. Yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim. Tulipoiweka elimu nyuma ya maungo yetu, tuliiweka akili nyuma ya maungo yetu, ibada zilibadilika kuwa ni tukus, ni kama culture. Kama leo mtakwenda pale, mtapiga ngoma, mtashikandia, mtakwenda zenu. Ndivyo tunapokwenda kuswali, ndio tunapokwenda kufunga. Imekuwa ni sehemu ya utamaduni wetu. Ndio tumekuwa na shughuli ya Kiswahili, sio la Kiislamu. Kisha yule anaokwenda kulionesha shughuli la Kiswahili, kulionesha nje ya mipaka ya sharia za shughuli za Kiislamu. Sijui umeiona mpaka hapa? Wakati twenda kulionyesha, natoa mfano, sitaki kugonga mtu mimi hapa. Wakati unapokwenda kulionyesha shuga la Kiswahili, wakati walionyesha wewe wavunda sharia za shuga katika nini? Katika Uislamu. Lakini kwa sababu kwako libadilika ikawa ni culture. Kivipi? Wamekuya mfano wageni, waambia hili ndio shuga la Kiswahili, wapeana mikono. Namwambia kisha na ule anaomtembea anambia hili ndio shuga letu la nini? La Kiswahili. Na hiyo mshe mkono wa mtu ajinabii, mshishe mkono. Waiona ibada inapobadilika ikawa culture. Mnakwenda kuswali msikitini, mkitoka badali muwe na mijadala, umoya wetu kama tulivyoswali jamaa, kiongozi kama tulivyoswali jamaa, mwanza kunywa aipata uzuri tajwidi, nani mwenye sauti mzuri zaidi katika maimamu, teremsha huyu uzuri mbapi? Sasa wewe uenda kuswali tarawehe ama uenda kuswali kwa kuangalia sauti nzuri.
Na huisoma uzuri Qur'an. Sitaki kupinga jamanini, Mwenyezi Mungu anatuambia tukisoma Qur'ani tutengeneze sauti zetu. Narudi kwenye adhakau fil ibada, priority. Ibada inapokosa akili yabadilika ya watukus. Ukiniuliza neno tukus Kiswahili sijui ifasiliwa vipi. Tukus yamaanisha nini? Ni kama vile mkifanya harusi uvunda nazi, mfano tiana hina, bwana harusi kwa hina kwenye kitwa, zile ni tukus. Mkisoma dua lazima kuwe na chetezo, kutiwe na udhi, zile ni nini? Ni tukus. Na sala ikibadilika ikiwa ni tukus, na saumu ikawa ni taq, ndio ile saumu ya Ramadhani yaingia, tutapanga vipi meza, tutapanga vipi zakula, tukus. Adhakau fil ibada. Wakati umenimalizikia ndugu zangu wapendwa, kuna mingi ya kuzungumzwa, lakini hii ni Qur'ani na insha Allah taala napenda munivumilie, pengine khutba hii itachukua mpaka khutba 8 ama 9 kuweza kuzimaliza. Kitu muhimu kwa Waislamu ni akili na elimu iingizwe katika kila sehemu ya maisha yetu, kila sehemu ya maisha yetu, na hasa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapendwa, katika hizo tukusi nataka nimalize, manake nasimamishwa na watu wengi ndiani siku hizi mbili, vijana mabarobaro, na hii ni kuonekana ni fikra mzuri, communication. Mtu atakuja kwambia ustadhi, bwana nataka uzungumze kadhaa, mzuri. Na hivi ndivyo inavyotakikana jamii itafaal na mashehe, kwa sababu tukitotafaal na mashehe, mashehe watazungumza kwenye uwanda na sisi tuko kwenye uwanda mwingine. Ile ya kusaidia kujua yanaowakera watu ni gani. Watu wengi wala nataka uzungumze mambo gani yanayofanyika, mambo ufisadi ufanyika. Ni kweli na ni wajibu wa mashekhe min babil amri bil ma'rufi wan nahi anil munkar, lakini na nyinyi ni wajibu msende, waila tusiwe kama wale amewatupa ule. Nyinyi mna mchango wa kustopisha maarufi na wa kustopisha nini munkar, si kusozeshana, si kupeana ushujaa wa kusozeshana. Kwa watu kwamba taka munene bwana, taka muambie kweli, lakini waya hao pale kina nani? Ni sisi. Kwa hivyo ni wajibu wa mashekhe tukanye munkar, sitaki kuondosha jukumu, ni wajibu, na wakinyamaa watapata madhambi. Ni wajibu wakanye munkar, waeleze watu kwamba ule ni munkar. Na ndugu zangu, ni wajibu wenu mujiepushe na nini? Na munkar. Haijamalizika jukumu kwa kumwambia shekhe nena, naye ashanena kwamba umeona mewachapa kisawasawa. Ehe, baada ya kuwachapa imekuwaje? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Lile unaloliona ni baya liepuke, ndugu zangu, na huku tukisaidiana kuamrishana mema na kukatazana maovu na kuambiana na kuchukua hatua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil 'azim wa safa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.